Ushakuwa mtu mzima wakati huo, hachagui mwanao, wewe ndio uliomwandaa. Ndugu zangu, tuwapikeni watoto kiimani, tuwafundisheni amana, waijue dini yetu, kwamba dini yetu ni amana. Anapowekwa mtu atunze amana, amana atunze mtu. Akiwa mwalimu atunze amana, akiwa mwalimu wa skuli atekeleze amana, akiwa mwalimu wa chuo atekeleze amana, awe mfagiaji wa barabarani atekeleze amana. Amana ndugu zangu, na Uislamu unampenda mtu mwenye kutekeleza amana. Katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, addil amanata ila man itamana wala takhun man khanaka. Tekeleza amana, addil amanata, tekeleza amana, ila man itamana, kwa ule aliyekuamini wewe. Tekeleza amana kwa aliyekuamini, wala takhun man khanaka, wala usimukhini yule aliyokufanyia khiana wewe. Yule aliyokufanyia khiana wewe usimkhini. Huu ndio Uislamu. Watoto wakiandaliwa kama hivi, raha kweli kweli ndugu zangu. Katika moja ya jambo zuri kabisa ndugu zangu wa Kiislamu, sasa hivi sisi kujiandaa kufanya malezi mazuri kwa watoto wetu, tuje kupata kizazi kizuri. Na haiwezekani tuje kupata kizazi kizuri kama mtoto wako unapata neema wewe tu, yeye hapati. Unakuja wewe tu msikitini kusali, unakwenda wewe tu kwenye madarisi tofauti, unasikia vitu vizuri vizuri, mtoto wako hasikii na wala wewe humfundishi vitu hivyo. Lakini sivyo walivyokuwa watoto wa kisahaba. Watoto wa kisahaba walikuwa sio hivyo. Wale maswahaba wenyewe namna walivyokuwa wakiwalea wale watoto ni mafundisho ya dini walikuwa wakiwalea, ndio wakapata watoto waliokuwa wazuri. Kwa mfano, Zubair ibn Awwam ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanawe Urwa. Lakini mtizame yeye mwenyewe kwanza, yeye mwenyewe Zubair ibn Awwam. Zubair alipokuwa na miaka 12, miaka 12 tu. Hebu mtizame mtoto wako ana miaka mingapi? Miaka 12, miaka 12 anahisia na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ametulia, anasikia unakuja uvumi kwamba Muhammad kakamatwa na Makureishi, Muhammad kakamatwa na Makureishi. Alikwenda kuchukua upanga tu, anatoka nao ndani. Angalia, kaenda kuchukua upanga ndani. Mtoto wa miaka 12 anasikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kakamatwa na Makureishi, mtoto wa miaka 12. Hebu fikiria, kafundishwa vipi huyu kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ana miaka 12. Ndo mtu wa mwanzo anachomoa upanga, ana miaka 12. Kavinjari, kisha sema na nafsi yake, kitakachokuwa chochote na kiwe, haiwezekani Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamatwa na Makureishi. Anatoka njiani nakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, anakutana naye njiani. Ha, vipi wa mkubwa Zubair, unaelekea wapi? Ya Rasulullah, nimesikia umekamatwa na Makureishi wamekuzuia. Na ikaja nini nyingine kwamba amesikia ameuawa. Akamwambia, haya, nipe habari za huo upanga. Akamwambia, Rasulullah, huu upanga ningekwenda kukutafuta hapo pahala ulipo mpaka nikahakikisha umepatikana, ningepigana na kila mtu kwa ule upanga. Mtume akanyosha mikono akamwombea dua Zubair ibn Awam. Ndio huyu kampata Urwa mwanaye yule bwana tulomzungumza kipindi cha nyuma, aliyofanywa operation anakatwa mguu wake baada ya kukanyaga mwiba anakatwa mguu, katulie hivi kwenye ibada akatwa mguu, hata hajui kama anakatwa mguu mpaka kamaliza. Ndio yule bwana, baba yake ndio huyu, mtoto ndio huyu unosikia. Anasoma robo msahafu kwa kila usiku katika kiamu laili. Robo msahafu ni juzuu 7 hizo na nusu. Kwa kila siku moja anasoma robo msahafu kwenye kiamu laili. Urwa babake Zubair ibn Awam, Zubairi mwenyewe ndio huyu, ana miaka 12, kachukua mafundisho na huyu ana kisa kirefu kapokea kwa nani? Kwa baba yake. Walikuwa analeana watoto. Wana huyu anamlea huyu na huyu anamlea, raha raha juu ya raha maisha yao. Sisi tumeacha mafundisho haya ya kuwalea watoto wetu katika dini, watakuja kutusaidia wenyewe, watakuja kutuongoza vizuri katika dini, watakuja kusimamia dini vizuri, watajua kutunza haki za watu, Hawatakuwa madhalim katika haki za watu. Sifa zao zitakuwa njema za Uislamu mtupu, kutekeleza amana. Akiwekwa pahala hafanyi khiana. Leo vijana wengi wanajipa tu majina makubwa makubwa, sio mie fulani fulani anajinasibisha, sio nani fulani, lakini mpe amana, mpe duka auze, utizame, mpe duka auze, mpe duka. Ana jina kubwa, anajipa nasabu mie nani, anajifananisha na sahaba huyo, siku nyingine wala hamjui maisha yake alivyokuwa, lakini anajifananisha naye. Mpe duka auze, utizame. Amana imeondoka, ni watu wachache. Kwa hiyo hii ni kazi yetu sisi kuirejesha amana, kuwalea vijana wetu, na wala hatutochoka kupiga kelele, hasa kuambia wanaohusika na masuala ya elimu, kuwapa nafasi watoto wetu wayasome maneno ya Mwenyezi Mungu, wakalelewe mavyuoni, waleleke, tuje kupata viongozi waliokuwa bora, wanaompenda Mwenyezi Mungu, watakaoweza kutekeleza amana kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tukuwa shetani ametuzidi ndani ya mioyo yetu, tukawaacha watoto wetu wakawa hawasomi mavyuoni na maskulini, dini hawasomeshi, ndio tutakuja kupata watu madhalimu ambao hawana huruma, hawana mapenzi na Mungu wala hawana mapenzi na watu wa Mungu. Amana ndugu zangu imetoweka. Kuirejesha amana ni kuhakikisha tunarejesha tamaduni za dini ndani ya nyoyo zetu sisi na watoto wetu. Amana imetafsiriwa amana na ahlul ilmi, watu wa elimu wanasema amana hasa katika ule muradi wa aya iliyokuwemo kwenye Suratul Ahzab, ile inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Aya hii ya kwenye Suratul Ahzab hii, ahlul ilmi, watu wenye elimu, amana wanasema ni jamiu takalifi ash-shar'iyya, ni zile taklifu zote za kisheria, zaka, swala, hija na mambo mengine yote yale yamejumuishwa yale ni amana. Mambo ya kazi na mambo mengine yote hayo ni amana, wameyajumuisha hayo. Kwa hiyo faman qama biha, atakayesimamia haya vizuri, faqad adda al-amana, huyo ametekeleza amana. Wastahaqa thawaba Allahi, na anastahiki hasa yeye kulipwa malipo thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman tasahala fiha, na atakayepuuza haya yote yale, ukijumuisha yote, sala, zaka, funga, hija, kazi hizo maofisini mtu kapewa ni amana, atakayepuuza akawa hatekelezi, huyu faqad arradha nafsahu lilkhiyana, huyu ameingiza mwenyewe nafsi yake katika khiana. Na ndio maana sasa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam tumekuwa tumesoma, adil amana ila man itumina, zitekelezeni amana kwa wale waliokuaminini nyinyi. Alafu akasema fala takhun man khanaqa, usije ukamkhini yoyote yule ambaye alikufanyia khiana wewe. Wewe tekeleza amana, ikiwa kama ni swala, ikiwa kama ni funga, ikiwa kama ni zaka, ikiwa ni kitu chochote, basi ujue kwamba hii ni amana nimepewa mimi, na mimi ni wajibu wangu kuitekeleza hii amana. Tahkimu shariati llah, kuhukumiana katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhukmu bikitabillahi wa sunnati rasulihi, na hukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, tumia hukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amanatun adhima, hii ni amana kubwa sana. Ukumbuke hivyo, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria zake hizi, hii ni amana tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tahkimu ghairi shar'i llahi, Na kuhukumiana au kuhukumu kwa isiyokuwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min qawanini aljahiliya, katika hizi kanuni za kijahili zilizokuwa zimetungwa, ufahamu khianatun, hiyo ni khiana. Na ukakubali ukarizika, ukawa unafurahia ikitajwa Qur'ani wewe unachukia, basi hiyo ni khiana. Amana ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye akhlaki, minasidqi, ukweli, walwafa, kutekeleza, walbirri, wema, wasila, kuunga koo, walhilmi, upole, wasafi, na kusamehe, waljudi, na ukarimu, wasabri, na subira. Hivi vyote ndugu zangu, walhaya, na mtu kuwa na haya, hizi zote amana tu, ni amana. Kwa hiyo wewe jitizame tu, mimi naunga, mimi nina upole, mimi ninasamehe kikerwa, mimi nina ukarimu, mimi nina subra. Naam, amana katika upande wa akhlaki, tabia kama ukweli, kutekeleza miadi na ahadi, kufanya wema, kuunga koo, kuwa mpole, wasafhi, kuwa unapenda kusamehe, waljudi, mkarimu, kuwa karimu, wasabri, kuwa mtu wa subra, walhaya, kuwa na haya. Alhayau min alimani, mtu kuwa na haya ni katika imani, kuwa na haya. Amanatun, hivi vyote ni amana. Na kinyume chake min alkadhib, mtu kuwa muongo, walghishi. Na Mtume asema vipi? Man ghashana falaysa minna, yoyote mwenye kufanya ghishi hayuko pamoja nasi, kufanya khiana. Walqati'ati, kukata wazazi wawili mpaka ukahasimiana na wazazi wawili. Waljahli, ujinga, zote khiana hizi ni khiana. Sasa vitu hivi vilikuwa katika mambo ya akhlaki. Ukaenda kwenye muamalat baina nas, kuuza, kununua, biashara, kodi na mifano wa hayo, zote ni katika mambo muhimu haya, katika mambo ya amana, na yote mwanadamu anatakiwa ayatekeleze haya kama ni amana. Amana ina mawanda mapana sana ndugu zangu katika imani. Mahusiano ya mke na mume ni amana. Haiwezekani wewe mumeo ana matatizo, kama ni mwanamke, haiwezekani mumeo ana matatizo ukakaa na mashoga zako ukaona hadisia, mume gani huyu bwana, wala hantoshelezi mie, mume dhaifu, ukubwa makoti tu, kuvaa makoti. Ati wewe umeolewa halafu wewe ndio unazungumza vile, unazungumza mbele ya mashoga zako aibu au kasoro alizokuwa nazo mumeo. Wewe ulikuwa ufanye maarifa tu, umekaa darasani, umesikia, umesoma, basi unaambia mume wangu, mimi nimesikia kutoka naona kitanda hukitikisi vizuri, basi mimi nimemsikia shekhe anasema hivi. Kwa sababu katika swala moja muhimu katika masala ya mke na mume, bwana, mwanamume aweze kukitikisa kitanda vizuri. Akiwa hawezi kukitikisa kitanda vizuri, lazima afanye maarifa mpaka aweze, ndo hapo utatuliza nyumba vizuri. La sivyo ukakubali matokeo ukasema wewe ukae tu hivi hivi bila kwenda mbio kutafuta tiba yake ili ukaweza kukitikisa kitanda vizuri, ndo pale mwenzako anafanya khiana, anaondosha amana. Sasa ndo anakaa barazani, anatoa habari zinazohusu wewe na yeye. Mume gani ule? Makanzu tu. Mume gani ule? Makoti na suti tu. Sasa cha kufanya alikuwa anatakiwa yeye amwambie mume wangu, mimi nimesikia mtu kama ikiwa mzee karegea regea, hakazi kazi vizuri, mzee hasimami simami vizuri, mzee iko dawa utumie, Allah anaweza akaleta rehma zake akajishika. Dawa gani? Anaulizwa na mume daga, anaambia hivi, nimesikia shehe anasema hivi, tafuta kuna dawa inaitwa mwamba mji, tafuta kuna dawa inaitwa mwamba mji, pata mizizi yako 7, nimemsikia shehe anasema. Halafu tafuta nyingine, anasema ubani dhukra, chukua ule wanaofukiza watu Wanaochukua wanakuwa wanafukiza ule, wanaofanya kama kwenye mambo ya maulidi, sijui kwenye hitma wanafukiza ule. Anasema nimemsikia shehe anasema chukua ule, chukua punje 7 zichanganye na huu mwamba mji. Halafu nimemsikia anasema chukua dawa nyingine inaitwa sufa, nusu kijiko au kijiko kidogo cha chai, changanya vitu vitatu hivi, chukua maji vikombe 9, pika hivi. Halafu anasema wewe unatumia hivi. Nimemsikia anasema yule shehe, kitanda utatikisa vizuri mume wangu, hiyo ndo amana. Yani unampa vitu ule mumeo afanye, na we mke vile vile au mume na wewe haukutakiwa kuwa eti umekaa na marafiki zako sasa, watu wanawake mimi sina mke bwana, kila siku anaumwa bwana, kila siku hivi na hivi, kila siku hivi na hivi. Hukutakiwa ufanye hivyo, unavunja amana katika Uislamu. Kama anaumwa mkeo, ulitakiwa wewe vile vile ufanye maarifa ya kumtibu, sio ukae nje, unavunja amana. Kama vile anavyovunja yeye amana ya kutoa zile aibu zako wewe kwamba yeye hatikisi kitanda vizuri. Kumbe anakwenda darasani, anasoma, anasikia, ilikuwa afanye tu kama hivyo. Aandae vyakula vilivyokuwa vyenye maana na aondoshe ndani ya nyumba vyakula vilivyokuwa havina maana. Yako mavyakula ndani ya nyumba hayana maana, yanawaumiza wanaume. Yeye akishakusoma akijua kama hivyo, anakaa anaviweka pembeni, anatafuta vyakula sasa vya kumboreshea yule mumewe aweze kukitikisa kitanda vizuri. Kwa hiyo ahifadhi ile amana vizuri, ndio maisha baina ya mke na mume. Kwa hiyo amana au mahusiano baina ya mke na mume ni amana, haitakiwi mambo ya ndani yakawa yanatolewa nje. Huu tunausoma ndugu zangu sasa hivi ni Uislamu. Huu tunausoma sasa hivi ni Uislamu. Na Uislamu ndivyo wanavyotakiwa waishi kama hivi. Al-auladu amanatun, watoto ni amana. Fi unuki al-abai, katika shingo za mababa, wal ummahati, na mamama. Watoto wana haki ya kusomeshwa, wana haki ya kuvishwa, wana haki ya kulelewa malezi yaliyokuwa mazuri. Ndio kama hivi nimekutoleeni mfano wa Zubair ibn Awam na mwanawe Urwa. Nimekutoleeni mfano na mfano wa Ali ibn Abi Talib alivyolelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali ana mambo mazuri sana Ali ibn Abi Talib tokea kwenye utoto wake. Ali ibn Abi Talib utoto. Haya yote yamo ndani ya dini yetu, na haya yote sisi tulikuwa tunatakiwa tujifunze na tuyafanyie kazi, ndio dini yetu. Lakini kinyume chake, eti waimbaji ndio wanaitwa kioo cha jamii. Katoboa masikio kati ya herini tena za dhahabu, kioo cha jamii. Tena inaweza akaitwa mbele za watu akatunzwa na akakuwekwa watu wa heshima, akakaa pale, kioo cha jamii, akata viuno mwanamme, masikio yake katoboa kati ya herini za dhahabu mwanamme, kioo cha jamii. Kavaa vidani ambavyo wanatakiwa vae mwanamke vya dhahabu, kioo cha jamii huyo. Suruali kashusha kwenye makalio yake, kioo cha jamii huyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu sio kioo cha jamii, huyu sio kioo cha jamii, huyu ni mharibifu wa jamii, huyu ni mharibifu wa jamii. Kioo cha jamii amtizame Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio kioo cha jamii. Basi kioo cha jamii ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale salafu saleh, watu wema waliopita waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kama hawa ndio kwa tunawazungumza. Wewe si mchezo. Zubair ibn Awam, na Zubair alikuwa pande kizi la mtu, hazikumughururi nguvu zake na uwezo wake alikuwa nao. Watu wanapanda farasi wanaweka vipandio. Zubair ibn Awam jinsi alivyokuwa mkubwa na nguvu anazo, anapanda bila kuweka kipandio, ananyanyua mguu, anapanda juu kwenye farasi. Hazikumghururi nguvu zake. Unasikia vitu kama hivi. Ana miaka 12 anautoa upanga, anasikia mtume kafa na mtume hajafa, anakutana naye mwenyewe uso kwa uso mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanae ndio huyu hapa, Urwa ibn Zubairi. Urwa huyu hapa mwanae, mnasikia mambo yake, anahitimu siku 4 kishamaliza msahafu. Ndani ya kila siku juzuu 7.5 anasali usiku qiyamu layl. Hawa ndo vigezo sisi tuwatizame.
Wamekopia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afu wewe unarizika mwanao eti kuna mtu anakuwa kigezo, anaitwa kigezo, kioo cha jamii, anatoboa sikio, anatia herini, anakuwa kioo cha jamii kwa mwanao. Mwanao huyu unakuja kumtaraji wewe aje akusaidie unapokuwa kwa mtu mzima. Tuwaleeni watoto wetu katika misingi ya dini yetu, ndugu zangu. Turudini katika dini yetu. Amana imepotea, bali imetawala khiana. Sasa tuwajenge watoto wetu wairejeshe hii amana. Akikaa pahala basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, mtu fulani kwa pale alipokaa mambo yote yatakaa sawa, kwa sababu yule ni mtoto wa fulani na kajengwa hasa kwa misingi ya dini. Kwa kumalizia, tunajaribu kutizama bwana mmoja anaitwa Thabit ibn Qais ibn Shammas, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaitizama amana, tunaitizama amana. Kwa kumalizia, huyu bwana aliyekuwa nimemtaja sasa hivi katika vita vya Yarmouk alipigana sana bwana huyu sana, au aliyamama, vita vya Yamama hivi, alipigana sana bwana huyu, alipigana qatala hata kutil, yani alipambana mpaka akauawa. Lakini vilitokea vitu vingi hapa baina ya leo Waislamu vile walivyokuwa katika hali zao, walivyokuwa wakipambana na hawa watu. Kuna waliokuwa kidogo wamechoka, machofu, vita vimekuwa vimewaathiri, waliokuwa wamerudi nyuma kiasi fulani. Yeye akalaumu sana, lakini yeye akabakia katika msimamo, akathibiti. Yeye na bwana mmoja anaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa. Salim mmoja katika wale watu waliokunywa Qur'ani, waliohifadhi Qur'ani. Kuna sahaba anaitwa Salim Maula Abi Hudhaifa, kahifadhi Qur'ani vizuri, na huyu alikuwa akimliza sana Khalid ibn al-Walid. Khalid, ndugu zangu, mwanzo alikuwa sio Muislamu, naacha kidogo hapa, alikuwa sio Muislamu na alikuwa ni jamadari mkubwa sana wa kupigana, mpaka Mtume akamwita saifu min suyufi lahi. Yani wewe ukisoma ukisikia saifu min suyufi la, panga katika panga za Mungu, ni huyu bwana anaitwa Khalid ibn al-Walid. Ile nguvu zake alizokuwa nazo na umahiri wake wa kupigana, kapigana vita vyote, na katika mwili wake alikuwa hana sehemu hata moja ambayo alikuwa hana kovu ya kutoboka toboka, kutobolewa kwa mishari na mapanga, lakini kafa kwenye kitanda, kuonesha kwamba kupigana sio kufa. Hizi imani walikuwa wamejengwa wale Waislamu. Kafa kwenye kitanda, na siku alipokuwa anakufa alikuwa analia, anasema amutu fil firashi kalmar'ati, nakufa katika kitanda kama mwanamke. Vita vyote alivyopigana vyote huyo Khalid. Lakini baba yake ndio yule bwana alikuwa Mwenyezi Mungu kamruzuku wanaume kama 11 hivi, akawa anaringa sana pale katika nchi ya Maka, akafurutu wada Walid ibn Mughira, akasema maneno mingi sana kumtukana Mtume, kutukana Qur'ani, kukufuru, mpaka zikateremka aya kwamba huyo hana kheri yoyote tena mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akifa na kwenda zake motoni. Sanasimuhu ala alkhurutum, ndo hawa kwamba Mwenyezi Mungu atamtia alama katika pua yake, na kweli kafa katiwa alama kweli katika pua yake. Bas Salim alikuwa anamsomea sana huyo Khalid Suratul Mudaththir. Kwenye Suratul Mudaththir ndo huyo bwana anaelezwa vizuri Walid ibn Mughira, zile sifa zake alivyokuwa, manai lil khairi mu'tadin athim, mambo tele imekwenda imekwenda, utulim baada dhalika dhanimi, tele imekwenda. Lakini kuna sehemu alikuwa akifika Salim akisoma, Khalid analia sana. Ile sehemu kwamba Mwenyezi Mungu anasema sisi tutamtumbukiza katika moto. Kwa hiyo alikuwa na yakini Khalid kwamba baba yake anakwenda wapi? Motoni.
Anayakini Khalid kwamba baba yangu anakwenda motoni. Kwanza kafa kafiri, alafu alipokufa imeteremka Qur'ani ikawa inasomwa na sababu nuzuli ni yeye. Basi akawa anamwambia Maula huyu nani Salim, au anamsomea Qur'ani, Salim akawa anamsomea sura hizi. Akifika kama mwenyewe anafanya huzuni fulani na zile, anakuwa analia sana mpaka anafika yule Salim anajizuia kusoma. Kwa hiyo Salim Maula Abi Hudhaifa alikuwa pamoja na huyu Thabit ibn Qais katika vita vya Yamama, wakafa pamoja hawa. Lakini huyu Thabit alikuwa ana guo moja zuri sana alikwenda nalo katika vita. Mada yetu wajibu wa kutekeleza amana ipo hapa kwenye Ijumaa ya leo. Mwenyezi Mungu akituafikisha na uzima, na Ijumaa ijayo tutaendelea wajibu wa kutekeleza amana. Kafa Thabit ibn Qais amemiliki guo moja zuri sana katika maidani, lakini alitokezea kijana mmoja wa Kiislamu akalichukua lile guo la Thabit. Basi tahamaki, kuna kijana mmoja katika Waislamu naimun, alilala. Atahu Thabit ibn Qais, akamjia Thabit usingizini. Thabit kasimama anazungumza. Thabit alikuwa ameshakufa katika maidani, yule kalala ndoto, anamwambia maneno haya katika usingizi wake, inni usika, nakuhusia mimi, biwasiyatin, nakuhusia wasia, nakwambia maneno haya, fa iyaka, ole wako, antakula hadha hilm, uje useme kwamba hii ni ndoto tu, uje upambauke asubuhi uje useme hii ni ndoto tu. Na katika makosa makubwa tunaambizana kila siku, usije ukaota ukaja ukadharau ndoto. Kwa mafundisho ya dini yetu ya Uislamu, usije ukaota ukaja ukadharau ndoto. Ndoto si kitu cha kudharau, ndoto ni bishara. Leo sio mada yangu hii, lakini nakuonesha tu huyo anamwambia yule usingizi, anamwambia iyaka, ole wako, nakwambia antakula hadha hilmi, uje useme kwamba hii ni ndoto tu, ukaja ukaidharau. Nakwambia hivi, mimi nilipokuwa nimeuawa jana, marra bi rajulun min almuslimina, alipita mtu mmoja katika Waislamu, fa akhadha dir'i, akachukua guo langu nilokuwa nimevaa akachukua. Na sehemu anayokaa huyu ni mbali na watu, ni mbali na watu. Akampa zile alama zake zote, akasema maneno tele pale, akamwambia lakini nakwambia hivi, nenda kwa Khalid. Khalid ibn al-Walid ndo alikuwa amiri. Akamwambia nenda kwa Khalid, mwambie Khalid amtafute huyo mtu yuko kadha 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 kadha, amtafute, halafu achukue ile haki. Akishakuichukua, atakapofika Madina ende kwa Khalifa Abu Bakari Siddiqi. Akifika kwa Abu Bakar Siddiqi, ende akamwambie kwamba Thabit ibn Qais ana deni. Ya subhanallah, enyi ndugu zangu bwana, Uislamu wetu mtamu huu. Kisha kufa, kampenda Mwenyezi Mungu, Allah anamtoa kwenye maidani, anaota mtu aliyekuwa kalala, anamuota Thabit ibn Qais, anazungumza mwenyewe, anamwambia nenda kwa Khalid, kwanza atafutwe huyu mtu, huyu atafutwe. Na wallahi ndugu yangu, katafutwa mtu huyu kweli, kakutikana na akiba aliyokuwa nayo huyu Thabit ibn Qais, na habari zikaenda kwa Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq akatekeleza wasia wa mtu aliyokuwa kishakufa kwenye historia. Wasia mmoja uliotekelezwa mtu ambaye kishakufa ni wa huyu sahaba huyu alikuwa tunamzungumza sasa hivi, Thabit ibn Qais. Kishakufa, wasia wake unatekelezwa, hayupo duniani. Anaota mtu, anamuota, anamsemeza, anamwambia mtu fulani ananidai, mwambie Amirul Muminina Abu Bakar Siddiq, mtu fulani ananidai, na mtumwa wa zamani nimemiliki kwa pahala fulani, mtumwa wangu, Na hivi na hivi anitekelezee, usije ukaacha wasia huu. Yule bwana akaja juu, alipokuja juu jasho linamtoka, akatekeleza kila kimoja. Amana hiyo, amana hiyo. Akaenda kwa Khalid, akampa habari Khalid. Khalid akamtafuta kweli yule mtu, akakutikana na lile guo kweli. Habari kenda zake kwa Abubakar Sidiki. Ilipopelekwa habari kwa Abubakar Sidiki, Abubakar Sidiki akawatafuta wale watumwa ni kweli, na wale wanaomdai Thabit ibn Qais ni kweli, wakalipwa madeni yao. Amana, ndugu zangu, tutekeleze amana. Ndio mada yetu ya leo. Inshallah kwa siku yetu ya leo tutafika hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe njia ya haki tuweze kuifuata na ya batili tuweze kuiepuka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.